Hadi sasa jumla ya maafisa na askari 1438 sawa na asilimia 77 ya watumishi wa TAWA wamehudhuria mafunzo ya Transformation to Paramilitary. Idadi hiyo inajumuisha maafisa wanaohitimu mafunzo haya leo. Mipango ya mamlaka ni kuhakikisha kwamba maafisa na askari 430 waliobakia wanapata mafunzo ya kijeshi katika mwaka wa fedha unaofuata, mwaka 2023/24.
Makamanda, mmekula kiapo cha utii ili muweze kufanya kazi kwa mfumo wa kijeshi. Natakia mkaishi kwa kufuata kiapo hicho kwa vitendo. Ni mategemeo yangu kuwa mtakuwa chachu ya uwajibikaji na mtashirikiana na wenzenu kuhakikisha kwamba Jeshi la Uhifadhi linatimiza malengo yake ya kuimarisha ulinzi wa rasilimali zote. Ni wachache katika taifa letu ambao wamepewa hadhi ya kuapa utii kwa Amiri Jeshi Mkuu. Kwa hiyo mna dhamana kubwa sana. Mmetoa kiapo, lakini kiapo hicho mmeapa kwa utii kwa Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Muhakikishe ya kwamba kiapo hicho mnakitendea haki.
Tumenolewa, tumeongezewa mbinu namna gani tutaendelea kufanya kazi yetu ya uhifadhi. Kwa hiyo jamii itegemee ufanisi katika taasisi yetu hii ya TAWA.